Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mange Kimambi bwana ameibuka tena na issue ya Diva the Boss
Sawa.
ya kuolewa na ostadhi nani huyu?
Sawa.
Anaitwa Shehe
Abdurazak Salum.
Abdurazaki Salum, au sio?
Okay.
Bwana Diva the Boss kwanza anasema hivi,
Okay.
kichwa cha habari kwanza. Kichwa cha habari kinasema hivi: shughuli ya Diva ilikuwa ni aibu mtupu.
Ya juzi ile ya kubisha pete.
Kuvaa pete. Yeah. Anasema ilikuwa ni aibu.
Aibu mtupu. Sawa?
Ilikuwa ni aibu mtupu. Basi bwana.
Ikawa hivi.
Acha.
Nirudi kazini.
Anasema basi bwana, mnaambiwa shughuli ya jana, manake sasa hatukuwaletea, manake ni juzi sasa.
Juzi.
Mnaambiwa shughuli ya Diva the Boss na mumewe mganga ilikuwa ni aibu mtupu.
Sawa?
Wewe jamaa yako ni mganga.
Ya, nimeona pia hata Mwijaku pia kaandika ujumbe. Kwa hiyo mshikaji ni mganga, na sio wale waganga wale wa majini nini vitu kama vile.
Okay.
Sio mbaya.
Anasema by the way, sio kiki kaolewa kweli 100%. Sasa bwana, mnaambiwa hiyo shughuli yao jana, mnaijua kwamba mnajua kulikuwa na marafiki tupu, hata ndugu hakuna ndugu hata mmoja, wala mzazi wa upande wowote, bali ni marafiki wa huyo mganga aliyeleta wafanyakazi wake wa ofisi yake ya uganga waje kujaza namba.
Sawa? Kwamba hakuna ndugu yote aliyekuja wa upande wa mwanamume na Diva pia. Si ndio hivyo?
Upande wa mwanaume na kwa mwanamke, bali walikuwa ni marafiki wa mwanaume.
Okay. Wa mwanaume. Wafanyakazi wa kwenye ofisi yake ya uganga. Sawa?
Hamwezi amini, Diva eti akamweka Chief Kiumbe asimame kama babake. Haki nimejuta kumjua Diva the Boss. Imagine eti Chief Kiumbe ndo kapewa heshima ya baba mzazi.
Chief Kiumbe the boss. Kama huenda kuna, lakini Diva kama kaelezea sababu kwamba yeye kama vile kaelezea, ila sijasikiza kwamba kwa nini hakuwepo babake.
Anasema kwamba hebu fanyeni kuswipe hapo, mtaona Chief Kiumbe anatoa speech kama baba. Yaani kwa ufupi Diva the Boss ni kama kasusiwa hiyo shughuli na wale wakina Malinzi. Si anajitapaga eti Loveness Malinzi, wakati Malinzi sio babake wala kisa tu kwamba si babake wala kisa tu alikuwaga na hela kipindi fulani. Basi mnaambiwa hakukuwa na Malinzi hata mmoja, na hakukuwa na mzazi, si wa kiume wala wa kike. Anasema halafu sasa bwana harusi alikuwa anatia aibu kwenye shughuli kweli kweli yani. Yaani bwana harusi anapenda kamera mpaka nongwa. Yaani unaambiwa interview zote anakimbilia. Halafu anawaambia wageni angalieni kamera, angalieni kamera. Mara anaita kamera, njoni, mchukue hapa, mchukue kwa hapa, mchukue na kwa hapa. Yaani mambo ya aibu mtupu. Yaani mnaambiwa huyu mganga anapenda ustaa kuliko mastaa wenyewe. Yaani mnaambiwa anapenda kujulikana hatari. Mimi nasoma hizo kwa sababu ni za ndani.
Kwa sababu alikuwa anawafuata watu, naambia watu waandishi wa habari, hapa hapa hivi, elekeza kamera hapa.
Kwa kamera, chukua na kwa hapa.
Mwendo mwenye shughuli mimi, niangalie mimi. Nikikuelekeza fanya kitu ninachokuelekeza. Sawa?
Kwa ufupi, mganga hana mapenzi yoyote kwa Diva the Boss. Anamtumia Diva kukuza jina lake. Yaani jana ndo watu wamejionea mume yupo busy na makamera kuliko bi harusi. Yaani akili yote iko kwenye makamera.
Mange Kimambi.
Hawa ni mashakunako wa Mange Kimambi walioenda kwenye shughuli yenu.
Wanaenda kwenye shughuli ya
Siku wakionwa watafukuzwa.
Sasa inajulikana maiki zao zile so, hawa nakuwa wanaletea. Unajua atakosa wateja kwa sababu bosi anakuwa anatuma kwenye shughuli, halafu yeye tena bosi anakuja tena kuandika mengine sasa nakoleza ambayo ni ya kuchoma zaidi. Kwa next time huenda wakakosa nafasi ya kuingia.
Kwa sababu bosi anawachanaga vibaya.
Kwa sababu kwamba halafu hajamtolea Diva mahali hata shilingi 10. Yaani Diva kaolewa mke wa pili na mganga bure.
Sawa.
Hata mahari ya msaafu sidhani kama imetolewa. Kwanza hiyo mahari anapokea nani? Maana ndugu wa Diva wamemsusia na mganga wake. Naweza kusema hapa ni ngoma draw. Yaani wamekutana wajuaji wawili, mmoja anafuata mmoja akafata ustaa wa bure ili akuze biashara yake, mwingine akafata kuitwa mke wa mtu. Maana mayai yanakaribia kuexpire. Kwa kifupi, Diva alikuwa too desperate kuolewa. Kiufupi, kamjua mwanaume wiki ya kwanza, ya pili kaolewa. Ila mji una mambo mengi huku.
Hatari sana. Diva aliuliza hilo swali kwamba umejua naye lini, yani nimekutana naye Diva akasema 2019, tukawa marafiki, akawa tukazunguka, tukazunguka. Mshikaji akasema wewe sema tu kama tuna wiki mbili, si nini. Akasema sasa mshikaji mwana akamkata sa moto za Diva.
Diva the Boss alikuwa anataka kuvuta.
Alikuwa anajaribu kuvuta, tumeweza kujuana si toka 2019 tukaja nini hivyo, alikuwa anishauri nikipata matatizo ananicheki nini. Wewe sema kwamba tumekutana wiki mbili, wiki ya pili tumefunga na ndoa. Yaani, si ndio hivyo, nilikuwa nakuja ni urafiki umeanza lini? Urafiki uko lakini wiki mbili tuko kaza Diva nilikuwa kama kakata moto. Sasa yes.
Limeanza kupanda kichwani.
Wanyama. Taratibu tu mdogo mdogo. Wiki mbili tu kuweka ndani. Yaani, Diva alikuwa anakuambia ni alikuwa anataka avute nini urafiki nini? Kumbe umejuana zamani. Kwa hiyo inaonekana ni ile kurahisisha Diva kwamba labda alikuwa anataka aseme kwamba sisi tumejuana nini, au kwa maana amesomana. Yeye akasema kwamba tumejuana wiki mbili, wiki moja ya pili kila kitu kimekamilika. Akasema haya bana. Watajua wajui, sisi hatujui.
Kwa sababu kwamba sasa hii na yenyewe ni ndoa au kikao kilichokosa mjumbe. Nielewesheni jamani.
Ndoa hiyo, Diva kaolewa. Dada yetu kaolewa, ana furaha, yuko happy, japokuwa ndo mtu pekee anayepromote sana. Kwenye kipindi chake cha Love Davi nilikuwa nasikiliza, anasema bosi wangu Diamond Platnumz amesema atahusika kwa kila kitu, sina shukuru sana. Wasafi ameweza kumpokea shemeji yao vizuri, yani sasa maskini, yani kama ni yeye ndo hata mambo ya sima, baadhi ya vitu atahusika sana.
Na Diamond amesema atashiriki kila kitu.
Namshukuru sana bosi wangu amesema ata participate kwa asilimia hivi. Nashukuru sana Wasafi wamempokea shemeji yao. Naona wapange wamempokea, unajuaje?
Sasa naona sherehe andalia furaha.
Wasafi wote wameshampokea shemeji yao, yani familia yangu. Haya, lakini vizuri pia Diva, Mungu tu akusaidie, furaha yako itimie.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.